A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Abil Qasim Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, wazee na ndugu zangu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabla sijatoa shukrani kwa jamii yote, kwa sababu ndugu zetu waliokuja kama wageni hawasikii lugha tunayosema, ningependa kutumia dakika moja au mbili kwa hichi kizungu changu cha kuvunda vunda, ni washukuru kwa niaba ya family kwanza. Kwa hivyo munisamehe kidogo, nitajaribu kwa kiasi Mungu atakachonijalia kutoa shukrani za family kwao, alafu narudi kwenu. Your Excellency, I'm trying to talk to my brothers and ask them to excuse me while I speak my poor English to you. On behalf of the family, I'd like to thank you very much for accepting our invitation. And it's a great pleasure on behalf of the entire family, that is the genetical family and the religious family, to have you with us today. May Allah, the Almighty, guide and bless us all abundantly. Wazee wangu, ndugu zangu, mimi sina la ziada, Sheikh anzungumzwa na mimi, ingawa ni mtoto wake wa kwanza na nilikuwa naye kipindi cha mwisho kwa muda mrefu, kwa muda wa masaa kila siku. Wengi waliohudhuria mazishi walikuwa na msemo, na naomba munisikize kwa makini. Walikuwa na msemo, kila anayekuja akitaka kunituliza akiniambia, Sheikh Stambuli, msiba mkubwa sana. Jawabu yangu nikiwaambia si msiba, na kila mmoja akishtuka kwa nini nasema si msiba, wakati yeye aona ni msiba. Si msiba kwa sababu mimi nilikuwa naye kila siku kwa kama miaka mitatu, mitatu unusu. Na kwa vile wengi nyinyi hapa ni wasomi na mwaelewa, mara nyingi kinachosikitisha ni Mungu anapozungumza na sisi, kwanza huwa hatumsikii, na kwa kuwa hatumsikii hatuelewi azungumza na sisi nini. Mzee alipokuwa yuwaugua ilikuwa ni Mungu asema na sisi. Mfano, jamani, namtukua huyu nenda naye, muko tayari? Asema nini Mungu? Jamani, chuma chenu hichi nenda nacho, mshajipanga? Akaenda naye hatua baada ya hatua mpaka akafika siku, mimi kama atafariki alfajiri saa 10:30, mimi niko naye mpaka saa 11:30 jioni hospitali. Na kwa mara ya kwanza, na leo ndio mara ya kwanza mimi nasema, mzazi wangu alilia kiwango ambacho sijamuona akilia hivyo. Na nikajaribu kusema naye, nilikuwa na namna huwa nampapasa mkono, namshika moja chini moja juu, nikampapasa kumtuliza, na kwamba iwapo watakuwa wewe waona uko tayari kwenda, Basi ruhusa mzee, we nenda, usijali kuhusu sisi, sisi tushajitayarisha na we wala huna dhiki yoyote kwetu sisi, radhi. Lakini wengi sifikiri kama mlikuwa mjitayarisha kuwa ule wadhifa, lile jukumu lilikuwa la waangukia nyinyi. Kwa niaba ya family nawashukuru nyote nyinyi kwa kuja, lakini nawatahadharisha tu, nawatanabaisha kwamba jukumu sasa ni letu. Je, tutaendeleza au tutayawata hapa yabakia hivi hivi, twakutana tukizungumza kama alivyosema ndugu yetu Sheikh Dor. Tuko tayari kuunda kamati tuendeleze aliyoyawata Sheikh Abdillahi. Kwa sababu hiyo mimi nachukua fursa hii kwa niaba ya familia yote kuwashukuru nyote, na kitu muhimu zaidi ni dua zenu kwa mzee Sheikh Abdillahi Nassir. Inshallah na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni watu ambao tutakuwa tunsikia na tuwaweza kutekeleza, kwa sababu mimi ninavyoona binafsi kama mwanawe, mzee wangu ankuja kabla ya wakati wake kuja, ankuja kabla ya wakati wake kuja. Generation ilikuwa aje azungumze nayo haijaja kamwe. Sisi ni wale wa dasturi, darsa huwa tunatumia ku pass time. Mashallah, leo Sheikh ateremsha vitu kweli, alafu tuviata msikitini twenda zetu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe watu wema, tuwe ni watu ambao tutalekeza watu njia, tutaondoa chuki, tutaondoa fitna, na inshallah Mwenyezi Mungu amjazie yeye mzee, amrahisishie njia yake na amweke na watu wema mahali palipo watu wema peponi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد يا الله، الصمد يا الله، القادر يا الله، المقتدر يا الله، المقدم يا الله، المؤخر يا الله، الأول يا الله، الآخر يا الله، الظاهر يا الله، الباطن يا الله، الوالي يا الله، المتعالي يا الله، البر يا الله، التواب يا الله، المنتقم يا الله، العفو يا الله.